Sifiwe watumishi wa Mungu. Shalom shalom. Ninawasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Hapa nipo mkoa wa Kigoma, bado nipo mkoa wa Kigoma kwa sasa hivi. Niko maeneo ya kaskazini mwa Kigoma, panaitwa Nyarubanda, ni maeneo ya kanda ya Manyovu. Maeneo haya ni kama kanda ya kaskazini mwa Tanzania, lakini pia ni kama maeneo ya kanda za Njombe, Iringa, Moshi, Arusha, Mbeya, maeneo yenye baridi sana. Haya maeneo yana baridi sana, wanalima kilimo cha kahawa kwenye maeneo haya. Kama unavyoona hapa kuna mahindi ikiwa huu ni mwezi wa kwanza kama unavyoelewa, leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025. Niko hapa kwa ajili ya huduma, na tumekuwa tukiendelea na huduma mbalimbali, maombi na maombezi kwa watu wenye shida mbalimbali. Tunamuona Mungu, watu wakifunguliwa, wakiponywa. Mungu awabariki sana. Niko nyumbani, ni mitaa ya nyumbani. Ndio yale maeneo ambayo niliwaambia kwenye shuhuda kwamba ni karibu na maeneo ambayo ndio kuna chimbuko la baba yetu ambapo alizaliwa. Baada ya kuhama kutokea Kongo, walihamia kwenye milima fulani inaitwa milima ya Kisozi, iko tu maeneo fulani. Ukienda tu maeneo hapo mbele kidogo unakutana na milima hiyo. Milima ya Kisozi ndio milima ambayo baba yetu mzazi alizaliwa, na ukoo wa mzee Mavumila huko maeneo yale ambapo babu yetu huko nyuma alikuwa mzee Mavumila alikuwa na wake 12. Wake na wake 12, na alikuwa na ng'ombe wengi sana ambao walikuwa wanachungiwa kwenye ile milima. Sasa nina furaha, najivunia kwa sababu nipo nyumbani na nimemwona Mungu baada ya kutoka kwenye ziara ya mkutano wa Injili na semina huko Burundi. Tumemwona Mungu, bado nipo Kigoma, lakini najiandaa na kuendelea na safari ya huduma ya maeneo mbalimbali. God bless you kwa nyinyi ambayo mnatuombea. Mungu awabariki, mnaendelea kutuombea. Mnapoombea watumishi wa Mungu wanaoifanya kazi ya Mungu, walioitwa na Mungu, sio waliojiita, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuitwa na kujiita. Mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu, unapomwombea Mungu anaendelea kuwa pamoja na yeye. Mungu awabariki sana, kwa sababu kuna watumishi wengine wamejiita. Sasa nipende nitoe angalizo kidogo kwa wale ambao wamejiita, kwa sababu kuna watumishi wa aina tatu. Kuna aliyejiita, kuna aliyeitwa na Mungu na aliyeitwa na watu. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Utofauti upo mkubwa sana, kwa sababu aliyeitwa na Mungu anatumikia mapenzi ya Mungu na anajua aina ya wito wake na ana uchungu na aina ya wito alioitiwa. Lakini aliyeitwa na watu anawatumikia watu, na ndio maana wale watu waliomwita wasiposimama pamoja naye, wakati mwingine haoni faida ya wale watu waliomwita na kile walichomwitia, ni rahisi kuacha huduma. Lakini yule aliyeitwa na aliyejiita mwenyewe, maana yake ameitwa na maslahi yake, ndio wale ambao wanaenda kusomea vyuo vya Biblia, wanaenda kusomea upadri, wanaenda kusomea ukardinali, wanaenda kusomea nini, kwa sababu hawa watu wameitwa na fedha, na wakati mwingine wameenda kusomea kwa sababu ya wazazi wao wametamani wafanye hiyo kazi, hana wito ndani. Lakini sikilize, sisi wengine tumeitwa na Mungu, tumechaguliwa. Miaka 25 nikiwa katika imani ya Kiislamu, lakini neema ya Kristo ikaja ikanichagua. Ndio maana leo namtumikia Mungu kwa bidii. Hata Yesu akasema kwa kitabu cha Yohana ile sura ya 10 kuanzia ile fungu la 10 na kuendelea, fungu la 5 na kuendelea, anasema ole wao wachungaji wa mshahara, maana mchungaji wa mshahara hanistahili. Kuna wachungaji ni wa mshahara kwa sababu yeye anatumikia posho, lakini mchungaji anayetumika ambao sio mchungaji wa mshahara anasema hivi, hata atakapomuona mbwa mwitu mkali anataka kuwala kondoo, atafanya kila namna, ataacha shughuli zake zote, hata lala usingizi kwa ajili ya wale kondoo. Lakini mchungaji wa mshahara, yeye kwa sababu anatumikia mshahara, ni rahisi sana kuacha kondoo wanaliwa na mbwa mwitu wakali. Ndio maana leo tunaona wachungaji wengi ambao hawajaitwa. Sio rahisi kusimama na kanisa, kusimama na watumishi wa Mungu, kusimama na watu, kuwabebea mizigo, kufunga na kuomba kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya kuwatoa kwenye vifungo vya mauti. Sio rahisi, kwa sababu yeye ni mchungaji wa mshahara. Wanaota vitambi tu, unakuta kwenye friji wamewekewa, mtu anawekewa kwenye friji nguruwe, kitimoto, ana bia, kreti za bia kwenye friji kwa sababu ni mchungaji wa mshahara. Lini atafunga kwa ajili ya kanisa? Lini atamfungua mtu kwenye vifungo vya kuzimu? Lini atamfungua mtu kwenye mateso na dhambi?
God bless you. Mungu awabariki. Endeleeni kutuombea sana kama Paulo alivyosema, msichoke kuombea watakatifu, lakini zaidi ya yote kutuombea sisi ili tupewe ujasiri wa kuinena ile siri ya Kristo na kufungua siri ya shetani na utendaji kazi wake. Bila maombi yenu hatuwezi. Mungu awabariki nyinyi ambao mnaombea wainjilisti, walimu, wachungaji, mitume na manabii wanaotumika katika roho na kweli. Sio mitume na manabii wa uongo. Mitume na manabii wanaotumika katika roho na kweli. Mitume na manabii wapo wanaotumika katika roho na kweli. Na mitume wa uongo ndio maelfu ya watu mitume wameongezeka hapa duniani. Ndio maana unaona leo wanawalisha watu maji, mavi, chumvi, takataka nyingi za upako na majani. Hao ni watu mitume wa mishahara. Mungu awabariki sana. God bless you. Nitakuja nitawafunulia siri nyingi sana juu ya bale manabii wa uongo. Nafikiri sijapata muda mzuri, nataka nitengeneze muda mzuri sana na waletea hilo somo na namna Mungu alivyonifunulia siri nzito juu ya manabii wa uongo na yale wanayoyafanya kuwafunga watu, kuwalisha vitu vya upako, chumvi za upako, maji ya upako, takataka za upako. Ni vitu vingi vya ajabu sana ambavyo watu wanalishwa, mafuta ya maiti, wanalishwa vitu wanaconnectiwa kuzimu bila kujua. Yale mafuta hujui yana nguvu gani, yametoka wapi, ambao tumeyafanya kwenye imani ya Kiislamu. Tulikuja na mashehe tukafanya mashehe mbalimbali, tukatumia hayo mafuta na maji ambayo yanauzwa kwenye maduka ya Kiarabu, na leo yanauzwa mpaka leo yapo yanauzwa na yanafanya miujiza, mapepo yanalipuka, watu wakalipuka mapepo pale, tukayatoa kwa kuwawekea tu mikono, kwa kuwapaka mafuta kwenye vipaji vya nyuso zao, mapepo yakawa yameondoka. Nisikilize. Leo watu wanajiungamanisha kuzimu. Unapowekewa mikono na manabii wa uongo, umewekewa chapa ya 666 bila kujua. Unaunganishwa kuzimu moja kwa moja bila kujua. Mungu akupe neema. Nilipofunuliwa haya nilinena kwa lugha siku mbili. Nakupa tu kama highlight, nitakupa nafasi. Kuna nafasi ambayo Mungu atanipa, nitakuja nishuhudie vitu vikubwa ambavyo Mungu alifunua juu ya wale manabii uongo. Na akanipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Mwamposa. Nafikiri mnamfahamu hasa Tanzania. Huyu mtu ni maarufu duniani kote. Na Mungu akaniambia usiache kumtaja jina. Ndio maana na ujasiri wa kutaja jina lake. Naomba nikupe angalizo. Niliugua wiki nzima nilipoacha kutoa siri hizi. Wiki nzima mpaka nikafika kwenye madhabahu yake pale pale Kawe, Tanganyika Packers. Mungu ananiambia nenda kaangalia yale yote ambayo mlikuwa mnayafanya na mengine aliyonifunulia kwenye maono. Yale yote anawalisha watu vitu vya ajabu. Ana nguvu za aina tatu anazozitumia. Ana nguvu ya Freemason ambayo ni devil spiritual power kutoka kuzimu, lakini anatumia mazinga ombwe ya kichawi ya kubadilisha maji kuwa chumvi, maji kuwa damu. Mazinga ombwe ambayo tulikuwa tunayafanya kubadilisha majani kuwa fedha, makaratasi kuwa fedha. Hivyo vitu nitakuja nivifunue vyote, kwa nini wanafanya hivyo. Lazima uwe na mfano wa vitu vile ndio ubadilishe kile kitu kibadilike. Lakini pia kuna mazingaombwe mengine anayofanya, ana mazingaombwe ya kubadili vile vitu kama hilizi mnazoziona, sio manini manini yameonekana kwenye nyumba za watu, watu wamekunya nyoka, wamekunya sio nini, wamekunya sio vyula, wamekojoa mijusi na vitu vingine vya ajabu. Vyote vile ni mazingaombwe ambayo anayafanya ya kichawi. Nafikiri mnafahamu wale ambao mnafuatilia mazingaombwe mashuleni, walikuwa wanapita watu wanabadilisha mawe kuwa maandazi na nini, wanabadilisha majani kuwa fedha, afu yeye anakuja kutafuta fedha. Usijiulize kwamba kama yeye ana uwezo kubadilisha majani kuwa fedha, kwa nini asingekuwa bilionea hapa duniani? Ni kwa sababu ya siri nzito ambazo zimefichwa pale. Yeye afa anakuja kutafuta vitu, anaenda kuuza ili apate vitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na akili. Lazima tuwe na akili. Na siri nzito sana hapo zimefichwa. Lakini pia anatumia mafuta yale ya mzeituni ya mchanganyiko wa vitu 72 vya kichawi kabisa. Ni uchawi kutoka kuzimu. Ndio yale mafuta yeye pale Tanganyika Packers Kawe akiwa anaombea watu, anatumia chupa ya mafuta ya mzeituni. Hatumii mafuta hayo ya nyumbani, anawadanganya nyie kwamba anatumia mafuta ya nyumbani na maji ya nyumbani. Yeye hatumii mafuta ya nyumbani wala maji ya nyumbani. Anatumia mafuta special. Yanauzwa gharama kubwa sana hayo. Mungu akusaidie uweze kufikiria siri hizi na uweze kujielewa, uweze kupona, utoke kuzimu. Nimeombea watu wengi waliokuwa kule kuzimu. Waliokuwa kwa kina Mwamposa, kina nao wanatapika, wanatapika, wanafunguliwa, wanaponywa. Na mpaka leo wanamtukuza Mungu. Sikiliza, nitakwambia vitu vingi sana. Mungu akubariki, God bless you. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa kutokea Tanzania. Namba yangu ni alama ya kujumlisha 255 756 2274 18. Alama ya kujumlisha 255 756 22 alama ya kujumlisha 255 756 74 2274 18 2274 18. God bless you. WhatsApp, YouTube, Instagram. Andika Steven Steven Majaliwa, utanipata. WhatsApp, YouTube, Instagram, Telegram, andika Imo, andika Steven MajaliwaTV, utanipata. God bless you. Mafundisho, maombi na maombezi yote tunayapata. Naombea watu wako nchi za nje, maeneo mbalimbali, na mkono wa Mungu unawakuta huko huko, kwa sababu sio mimi, ni kwa sababu ya kipawa ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu. Na tumeitwa kwa ajili ya kuwasaidia maelfu ya watu, ni bure. Sitakudai fedha hata mia. Fedha utatoa kama shukurani, kama sadaka, kama sadaka zingine ukiguswa na Mungu. Kuchangia huduma, kuchangia injili kwa njia ya namba hiyo hiyo nilikutajia M-Pesa, lakini pia Econet leo ni na saba saba andika Econet leo ni 71119365 kwa wale wa Burundi na maeneo mengine yote. Safaricom unaweza kutumia Vodacom. Nisikilize, ukiguswa sio kama kina kiboko ya wachawi na wengine, toa 500,000, toa 200,000, toa laki ngapi ili uombewe. Maombi ni bure, tumepewa bure, tutoe bure. Yesu hakumdai mtu fedha kabla ya kumwombea. Hakumdai fedha hata baada ya kumwombea. Alimwambia tu wale wakoma, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu, mkatoe sadaka ya shukurani. Lakini sio lazima unapoguswa na ukiwa nacho. Je, kama hauna fedha, je usiombewe? Na unapoacha kuombewa manake ufe kwa sababu huna chochote? Mungu akubariki. God bless you. Amen.